Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na issue nzima ya Sarah pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, ile kesi yao kule ambako mpaka sasa hivi inaendelea mahakamani huko Temeke kwenye mahakama ya mambo ya familia pamoja na matalaka talaka hayo. Sasa kumeweza kuibuka gumzo baada ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja kuonesha wao pia kuna jambo lao ambalo linaendelea katika maisha yao, na hili jambo leo ndo limekuja kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. So watu wanalifananisha kama hili jambo lao ambalo wameamua kulileta ni kutokana na hii kesi ya Sarah pamoja na Harmonize kulindima kwelikweli sasa hivi. Kwa sasa watu wengi sana wameliunganisha hili swala lao pamoja na hiyo issue ya Sarah. Sasa ukijaribu kupita kwenye akaunti za hawa watu, yani Harmonize pamoja na Kajala Masanja, utagundua kuna kitu ambacho kinaendelea na leo wao wameamua kukiweka hadharani. Kuna kitu ambacho kinaendelea na leo wao pia wameamua kukiweka hadharani. Sasa watu wana connect dot. Mbona jana hawa watu walikuwa tu vizuri, walikuwa na chat kwenye akaunti zao za Instagram, walikuwa wanatumiana DM na nini kuhusiana na issue nzima ya Sarah. Kajala Masanja akamwambia Harmonize kwamba bwana, achana naye huyo Sarah na nini. Inakuwaje tena leo wanaanza tena kujitishia tishia? Ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja utakuta hapa kuna video nyingi kweli kweli ambazo huyu Kajala Masanja aliweza kuziposti, ambapo kwenye masaa 24 yaliyopita aliweza hapa kuandika kwamba bwana, tarehe hapa tarehe 30 Septemba Harmonize atakuwa in Arusha. Lakini vile vile akaja akasema pia akamposti hapa Harmonize kama ambavyo unaona, akaandika mzee wa umbrella, alafu akaweka emoji za kucheka, akaweka fire pamoja na love. Lakini vile vile ukiangalia pia hapo utagundua amepost hapo video ya huyu mdada, alafu nakuja kusema I like her, nampenda sana, anapiga mazoezi kweli kweli kama ambavyo anapigaga yeye. Lakini vile vile akaja akasema Mungu akusimamie Akra mtoto wa, kwamba Mungu akusimamie Ikra mtoto wako atakuwa sawa. Unaona bwana. Lakini vile vile tena akaja tena akaposti hapo akasema kwamba hii ni posti ambayo Harmonize aliweza kuiposti. So hapa naona nguo nguo na nini, naona bwana, ndo hivyo. Sasa kuna hii posti ambayo kaweza kuposti hapa, anasema leave me alone, leave me alone. Sasa watu wanaanza kujiuliza ni nini ambacho kinaendelea. Baada ya pale akaja tena akaposti, huyu ni Zanana Juice, akaja akasema shem lake na kupenda. Lakini pia akaja tena akasema kwamba don't mistake my kindness for weakness. The beast inside me is sleeping, not dead. Unaona bwana. So lakini vile vile hapa akamalizia kuposti hako kajitoto. Sasa ukipita kwenye akaunti ya Harmonize Konde Boy Mjeshi, huku pia utakuta na penyewe kuna majibu ambayo Kajala Masanja kaweza kuposti kule. So kama ile ambayo anasema leave me alone, ambapo huyu yeye Harmonize amekuja na kusema kwamba akinipenda Mungu tu inatosha. So akamalizia pale na tusi kama ambavyo unaona. So Harmonize anasema akinipenda Mwenyezi Mungu inatosha. Sasa kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja? Harmonize anasema akinipenda Mungu inatosha. Huyo naye anasema leave me alone. Unaona bwana, leave me alone. Lakini pia Harmonize akaja akasema kwamba usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata kwambia na kupenda vipi. For this life I think you just need God man. Anasema ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone too. I don't need anybody. Unaona bwana. So hapa bado jamaa anaendelea kwa kusema hapa duniani usimwamini mwanadamu hata siku moja. Anasema mwanadamu hata akikwambia na kupenda vipi, anasema ipo siku atakudisappoint tu. Unaona bwana. Sasa hapa unashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja.
Maybe kuna kitu ambacho kipo baina yao kinaendelea, watu hawatukifahamu au ni nini? Kila mmoja amebaki na swali. Wengi pia wanasema labda itakuwa ni kiki kutokana na issue ambayo inaendelea, labda wanataka waizime issue ya Sarah, so wao pia wa act kama wameachana, lakini kumbe hawajaachana na nini, ili kuweza kuzima hiyo issue ya Sarah, kwa sababu sasa hivi ndo topic ambayo imetrend sana hapa mjini. Kila mmoja anataka kujua hatima ya Harmonize itakuwa ni nini, hatima ya Sarah itakuwa ni nini, nani ambaye atamshinda mwenzake, nani ambaye ata win katika hiyo kesi. Harmonize watu wengi sana wanatarajia kwamba labda atagawana zile mali zake ambazo anazo pamoja na Sarah, na huenda aka affectika kwa namna moja au nyingine kimaisha, kwa sababu kama ulikuwa na mali na nini alafu mtu aje mwanze kuendesha kesi na zile mali mje mzigawane, manake lazima kwa namna moja au nyingine utarudi chini, au sio? Kwa sasa watu wanaomba sana isiwe hivyo, lakini kule WCB akiwepo Juma Lokole anasema kwamba bwana, anatumaini hii kesi yetu tutashinda no matter what. Harmonize lazima atoe mali ambazo walichuma wote pamoja na Sarah. Kwa hiyo kuna side mbili, wapo ambao wanapenda lakini wapo ambao hawapendi hicho kitu Harmonize kiweze kumkuta cha kugawana mali. Sasa ni nini ambacho kinaendelea sasa kati ya Harmonize pamoja na KAJALA Masanja? KAJALA Masanja anasema leave me alone. Huyu Harmonize naye anasema akinipenda Mwenyezi Mungu tu inatosha. Au ni kwa sababu ya zile ngoma zao ambazo zinaenda kutoka siku ya tarehe 30, siku ya Ijumaa. Ni nini? Tujui kwa kweli, bado tuko njia panda. Wewe una maoni gani bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.